Wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alladhi ya'lam ma kana wa ya'lam ma yakun wa ya'lam ma sayakun wa ya'lam ma la yakunu law kana kayfa kana yakun. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibika wa nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Thumma amma ba'd. Ni ashukuriwe sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na jaala yake. Bila shaka tunalimaliza hili kumi la mwanzo, tunaingia kumi la pili bihaulillahi azza wa jalla qudratihi. Al-Sheikh Muhammadun bin Salih bin Muhammad Al-Uthaymin, mwanachuoni wa kisalafi huyu, yeye katika Adhiyau Allami yake aliugawa umwezi katika mafungu matatu. Akagawa akasema, awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nari. Kama ile hadithi kule uitaki, basi mkubali huyu mwanachuoni wa kisalafi, yeye amegawa mwezi huu kwa una makumi matatu. La kwanza ni la rahma, na la pili ni la maghfira, na la tatu ni watu kuachwa huru na moto. Nadhani jana tulielezea namna ya kuachwa huru na moto. Kwa kuwa tuingia kumi hili la maghfira, watu kupata msamaha, kwa maana kusamehewa madhambi yao na kubakishwa wakawa hawana madhambi. Na tukasema kwamba kwa kuwa ni kumi la kusamehewa madhambi haimaanishi kwamba makumi mengine na miezi mingine madhambi yasamehewi, lakini hili ni haswa. Hivyo leo tumeonelea bihaulillahi azza wa jalla qudratihi tunukuu hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama zinazotuonyesha kuwa kuna matendo Muislamu akiyafanya anafutiwa madhambi yake yote yaliyotangulia, lakini pia na yanayokuja mbeleni. Tutaongea machache ambayo Muislamu akiyafanya anafutiwa madhambi yake yaliyotangulia yote. Nukta ya kwanza tutaweka makubwa na madogo, lakini nukta ya pili tutaweka madogo tu. Na tuliainisha huko awali kuwa alfukahau wao wamekata kwa madhambi makubwa hayafutwi illa bitauba, na tukasema ahlul hadith bimaana alhuffadh wal muhaddithun wao walikata wakasema kuna baadhi ya al-a'malu saliha yanafuta madhambi makubwa, yako mengi zaidi ya 40. Leo bihaulillahi azza wa jalla tutaliongea moja tu au mawili katika hayo ambayo hufuta madhambi yote yaliyotangulia makubwa na madogo. Katika hadithi ambayo imepokewa na jamaatu, bimaana wale maimamu saba, Bukhari, Muslim, ashabi sunani na Ahmad. Hii ndio jamaatu. Hadithi ya Aba Huraira. Aba Huraira asema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kusimama akafanya ibada katika usiku wenye cheo ambao ni Lailatul Qadri, anayesimama usiku huo na akaupata Ni ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anafutiwa madhambi yake yote yaliyotangulia. Al-Hafidh Ibn Hajari akasema ni madhambi makubwa, minal kabairi, makubwa na madogo. Katika yale madhambi, katika zile amali zaidi ya 40, moja wapo mtu akiifanya anafutiwa madhambi yake makubwa na madogo, ni hii ya kufanya ibada katika usiku ule wenye cheo. Lakini pia Aba Huraira huyo huyo, Mwenyezi Mungu amwie radhi, amesema tena katika hadithi ambayo ni mutafaku ala sihatihi. Hapa katika Alfawaid tukisema mutafakun ala sihatihi twamaanisha Bukhari na Muslim. Ama kilugha wameafikiana mahufadhu ya hadithi kwamba ni sahihi, kwa kuwa Bukhari na Muslim mahufadhu wote wanakubali hadithi ikipokewa na al-Imamu Bukhari na Imamu Muslim huwa ni sahihi. Kwa hiyo Abu Aisha akisema ni mutafaqu ala sihati, bi maana Bukhari wa Muslim hajakosea. Abu Huraira asema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha amanna al-imam, asema faaminu faaminu. Imamu anaposema wala dhalin, basi nyinyi semeni amin. Asema Mtume, fa innahu man wafaka taaminuhu taamina almalaikati ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, hakika katika nyinyi atakayeafikiana taamini yake, kwa maana ile amini yake ikiafikiana na amini ya malaika, anafutiwa madhambi yake yote yaliyotangulia. Ashurahu wasema ni madhambi madogo madogo. Ya kwanza ni minal kabairi, katika makubwa na nini na madogo. Hii wakasema ni katika madhambi madogo. Nukta ya msingi ni ipi hapo? Nukta ya msingi, imamu akisema wala dhalin au wala dhalin, wako hapo watu wa Qur'ani. Ukisema wala dhalin au wala dhalin, wewe ukisema amin, amini yako wewe na amini ya malaika zikiafikiana, zikiwa sambamba, zikiwa sawia, basi wafutiwa madhambi yako yote yaliyotangulia. Sasa angalia shida hapo. Kwa kuwa kuna kheri hiyo, kuna neema hiyo, Ibilisi ameingia hapo kuwaganya Waislamu. Wengine wasema ile ni amin, wengine ni amin, wengine amin. Hamjasikia mashehe hiyo eh? Tena mtu anaweza akaamua haendi kuswali msikiti fulani kwa kuwa huo msikiti imamu akisema wala dhalin, watu sema amin, asema amekosea, wana shida hiyo. Na mwingine anasema wale bwana anasema amin bwana, kwani mimi amina bwana, kwani mwanamke mie? Ile ni amin, yasema amina, si amina bwana. Kwa utaona baadhi ya misikiti wanaivuta amin, wengine amin. Ni lazima iwe hivi kwa sababu kwa kuwa kuna fadhila kubwa, kuna nini, kuna kheri kubwa, ni lazima Ibilisi aingie. Sasa ni ipi sahihi katika mbili hizi, amin na amin? Ile imeandikwa kuna alifu alafu ina mada, tena mada ile she ina haraka zaidi ya 4 mpaka 6. Kwa hiyo ni amin, a kuna zaidi ya 4, min kuna zaidi ya 4.
Basi katikati kule mbili huku mbili ni amin, si amin. Amin hakuna shekhi, amin hamna. Kwa hiyo kusema amin, malaika umemkosa wewe. Tuambie ndio lazima hapo nini tuwekane sawa hapo. Ni amin, si amin. Amin malaika wamekuacha shekhi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fa innahu man wafaka ta'minuhu ta'mina almalaika au almalaikati ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, hakika yule ambaye atakayeafikiana taamini yake au amina yake yeye na amina ya malaika amefutiwa madhambi yake yote aliyotangulia. Shekhe, hata kama ni madogo madogo yakifutwa, shehe, ni neema kubwa sana. Sasa mwezi huu ni mwezi wa kusamehewa nini? Madhambi. Na kumi lijalo hili kuanzia kesho ni kumi la kufutiwa madhambi. Kuwa makini imam anaposema waladhdallin. Lakini pia Aba Huraira huyu huyu na hadithi hivyo hivyo ya Bukhari na Muslim, bimaana mutafaqun ala sihatihi. Leo shapa ni hadithi sahihi tu, ni mutafaqun ala sihatihi. Aba Huraira anena hivi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama qal, Mtume amesema, idha qala al-imamu sami'a Allahu liman hamida au liman hamidahu, anaposema imam sami'a Allahu liman hamida, akisema imamu hivyo, basi yeye sema hivi, Allahumma rabbana walakal hamdu. Hiyo tosha tu, wala usogeze huko hapo hapo, Allahumma rabbana walakal hamdu. Unavyosema hivi wewe hivyo hivyo, fa innahu man wafaqa qawluhu qawla almalaikati, hakika itakayafikiana kauli yake hii Allahumma rabbana walakal hamdu na kauli ya malaika vile vile ni nini? Ni ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, amefutiwa madhambi yake yaliyotangulia. Hii ni baada imamu amerukuu, anahitaji kurudi wapi? Katika kisimamo cha itidali kile pale, nako pia kuna fadhila nyingi zaidi. Lakini maulama wameweka, ukisema ile Allahumma rabbana walakal hamdu, unaombea pale wazazi wako wawili, eh? Unaombea dua wazazi wako wawili pale, dua inakubaliwa pale, mko pamoja na malaika, sawa. Ila hakuna hadithi ambayo Mtume sallallahu amesema hivyo. Maulama wameweka hilo kwa ilmu zao Allah subhanahu wa ta'ala alizowapa, ni kiasi chao hicho. Naam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatuonyesha faida hiyo. Lakini pia kutoka kwa Saadi bin Abi Waqqas, Mwenyezi Mungu amwiradhi, ni hadithi pia ni mutafaq vile vile ala sihatihi. Bukhari na Muslim wamepokea hadithi hii. Ina maana hizi hadithi hazina shaka, ni sahihi zote. Asema kuwa anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala man qala hina yasma'u al-muwadhdhin, man qala hina yasma'u al-muwadhdhina wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama rasulan wa nabiyya au nabiyan wa rasula au rasula tu peke yake. Anayesema maneno haya baada ya kumaliza kusoma dua ya adhana, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, mpaka mwisho dua ile ukimaliza unasema maneno haya, ashhadu wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rasulan wa nabiyya au nabiyan wa rasula au wa rasula. Pia nawe ni ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, wasamehewa madhambi yako yote yaliyotangulia. Haya pia wamesema ashurahu ni madhambi madogo madogo. Lakini pia Sayyiduna Uthman bin Affan, Mwenyezi Mungu amwiradhi, ni khalifa huyo, ni sahaba. Khalifa wangapi? Watatu huyo. Yeye asema baada ya hadithi ndefu kidogo, asema man tawallaa udhuhi hadha, mwenye kutawadha mfano wa udhu wangu huu. Yeye alikuwa anatawadha kwa mujibu Mtume alivyo nini, alivyotawadha. Akasema huu ndio udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huu ndio udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi akasema mwenye kutawadha mfano wa udhu wangu huu hana chochote isipokuwa illa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anafutiwa pia madhambi yake yote yaliyotangulia. Wakasema ashurahu ni madogo madogo. Ina maana ukitia udhu, ukisoma dua ile alafu ukitia udhu, baada ya kutia udhu automatically wasamehewa madhambi yako yote. Na ukisoma dua ile twaambiwa kwamba waambiwa kuna milango 8 ya pepo hii, chagua upi uingie au ingia upendao. Tumeelewana hivyo? Kwa hiyo baada ya kuchukua au kufanya ile ibada ya kuchukua udhu, elewa kwamba una malipo kwanza ya kusamehewa madhambi yako, mbali na thawabu ambazo utakazozipata. Hapa niongee nukta moja msingi sana. Ukiona alfadhail, mambo ya fadhila yamekuja kuelezea kwamba wapewa thawabu na nyingine zimekuja kwamba wafutiwa dhambi, basi elewa za kufutiwa dhambi ni bora kuliko nini? Kupewa thawabu. Sio inafahamika vyema? Imekuja hadithi yaeleza kwamba ukifanya kitu fulani wafutiwa dhambi, na imekuja hadithi yasema ukifanya kitu fulani wapata thawabu kadhaa. Hii ya kufutiwa dhambi shehe ni bora sana, maanake peponi wanaingia watu ambao hawana dhambi, au thawabu zao ni nyingi, dhambi zao ni chache. Kwa hiyo kutokuwa na dhambi ndio usafi. Naam, ni mengi, ila kwa hayo yatoshe, niongee moja ambalo Muislamu akilifanya anafutiwa madhambi yake yote yaliyotangulia na yanayokuja mbele. Baadhi ya almuhaddithun niliwahi kumsikia kumuona Ad-Dimyati asema haijathibiti hadithi ya kufutiwa dhambi zinazokuja mbeleni, lakini kuna mahufadhi wengi wamekubali kwamba ziko hadithi ambazo zathibitisha Muislamu anafutiwa madhambi ya mbeleni, ni nyingi sana. Miongoni mwayo mansama yauma Arafa, anafutiwa madhambi ya nyuma na ya mbele. Ni sawa mashekhe dhahiri? Naam. Sasa hadithi hii haina shaka usahihi yake, ameiandika Imamu Ahmad fi musnadihi wa sahahahu, na imesahihishwa na jamaa al-hufadh, jamaa ya mahufadh, jamaatun min al-huffadh. Hadithi hiyo amesahihisha na muhadithun wengi wakiwemo wale kina Salafi, kina Al-Albani, kina Shuaib Arnaut na wengineo. Hadithi ya Ubadata bin Samit, Mwenyezi Mungu amwiradhi, ni hadithi ya Ahmad, eh? Nimesema ni sahihi eh? Asema huyu kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qal Lailatul Qadri fil ashri albawaqi man qamahunna ibtigha hisbatihinna fa inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaghfiru lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, usiku wa Lailatul Qadri Unapatikana katika kumi la mwisho lilobakia baada ya yale mawili, kumi la mwisho. Sasa Mtume asema man qamahunna, mwenye kusimama katika hayo masiku 10 ya mwisho yaliyobakia, ibtighaa hisbatihinna, akitaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusimama katika hayo masiku, hakusimama zaidi ya nini? Ya kutaka radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume asema hivi, hakika Mwenyezi Mungu tabaraka wa ta'ala humfutia madhambi yake yaliyotangulia na yanayokuja mbeleni. Wa kaifa la? Na kwa nini sio hivyo ikiwa Qur'ani imesema khairun min alfi shahr, ni bora ibada inayofanyika katika usiku huo kuliko mtu kufanya ibada zaidi ya miezi 1000 au zaidi ya miaka 83. Nilisema akifa akiwa hajafikisha miaka 83 anahesabika hana dhambi hata moja, ni mtu wa peponi. Kwa hiyo mtu akifa na miaka 50, 70 amefutiwa madhambi ya miaka 10 ya mbeleni. Kwa hiyo Qur'an nayo pia nini? Yathibitisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anafuta madhambi yanayokuja mbele. Kuna wale ahlul badri wale, nasikia wengine nasema kuna albadiri bwana albadiri. Ahlul badri wale ni masahaba, na ndio masahaba watukufu kuliko wote, wenye fadhila zaidi. Wale wamesamehewa madhambi yao ya nyuma na ya mbele, wale wamesamehewa madhambi yao ya nyuma na ndio maana sasa maulama wanapoomba dua wanatawasal na majina yale, wanatawasal na majina yale, dua hiyo ikaitwa Ahlul Badri. Waswahili wasema albadiri mwanangu hiyo. Albadiri ipo, bimaana unatawasal na majina ya Ahlul Badri. Shekhe, usifanye mchezo, albadiri zipo. Naongea Kiswahili, albadiri ipo kwa maana kutawasal na yale majina ya Ahlul Badri ambao ni maswahaba watukufu kushinda maswahaba wote au kushinda umma wafuasi wote wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na imefikia hatua mpaka ashurahu na mahufadhu wasema Ahlul Badri na mitume ni ipi bora? Baadhi ya ashurahu wakasema nani? Ni Ahlul Badri. Mimi sijibu kitu hapo, mimi sijibu kitu. Manake hawa Ahlul Badri wameshasamehewa madhambi yao yote, watu wa peponi hawa. Radhiallahu anhu, radhiallahu anhu. Lakini ingine nashangaa au nasikitika, mtu achukua kisu au mundu, mashehe mnafahamu mundu au sime au bisu lile kubwa, anachukua bisu kubwa alafu anachukua mua hapa, kila sahaba anakata kifundo, basi Mungu akatike kama hivi. Hiyo haipo hiyo, si nafahamika vyema. Nimeshuhudia albadiri moja ya somo la albadiri, mtu amechukua mua, kumekwa buni hapo, kumekwa mua hapo, achukua mua na kisu. Kila akifika hizi moja ile achukua kisu anakata kitinde kimoja, asema Mungu akatike huyu aliyechukua huyu kuku wangu, eti tena kuku wangu kama mua katika mua. Mtihani shehe mkubwa sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Ahlul Badri ndio masahaba watukufu kuliko wote, na hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasamehe madhambi yao yote. Kwa hiyo watu wanatawasal na majina ya hao Ahlul Badri, wamesamea nao pia madhambi yote. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema kuhusiana wa usiku, akasema wahiya lailatun witri, nao ni usiku ambao ni wa umoja au wa witri. Witri ni hesabu ambayo haina mwenzake. Kuna shafii na witri. Moja ni witri, mbili ni shafii, tatu witri, nne ni shafii, tano ni witri. Kwa hiyo inapatikana katika masiku yenye witri. Akasema tis'un au sab'un au khamisatun au thalithatun au akhirul layl. Akasema hivi kwamba ni usiku wa 9, ni usiku wa 7, ni usiku wa 5, ni usiku wa 9, ni usiku wa 7, ni usiku wa 5 na usiku wa 3 na usiku wa mwanzo ule wa kuanza kumi la kwanza.
Kwa hiyo mashekhe, hii ndiyo hadithi ambayo usahihi wake haina shaka, inayothibitisha Muislamu kuna baadhi ya mambo akiyafanya anafutiwa madhambi yake yaliyotangulia na yanayokuja mbeleni. Mpaka hapa tuseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.